Niko na mheshimiwa mwenyewe mwenye wizara yake, na kwanza mheshimiwa, nimependa vazi lako, naomba uniambie vazi lako ni nani kakuvalisha?
Mtani Nyama Kababi.
Amazing. Naomba mpiga picha uchukue kwanza ili vazi vizuri, kwa maana lina chata ya mnyama wetu hapa hapa Tanzania. Ni mnyama gani huyu?
Chui.
Okay, tuzungumzie utalii wa ndani kama kwa sababu upo kwenye wizara yako, una nini cha kuambia vijana labda ambao wanahofia bei ni kubwa wakienda kutembelea mbuga zetu au hawana motisha ya kwenda kwenye mbuga zetu?
Nafikiri ni mindset tu kwamba shughuli, mambo haya ya utalii yanawahusu pengine wazungu ama watu wa nje ambao sio wa Tanzania, lakini kiukweli kila mmoja anahitaji kupumzika, anahitaji kuburudika, anahitaji kujifunza. Kwa hivyo kwenda kutalii kunakupa fursa ya kuburudika, fursa ya kufurahi, fursa ya kuchanganyikana na familia yako, familia za marafiki, majirani na hata kukutana na watu wapya. Kwa hivyo inakusaidia sana kukurefresh kichwa chako, kukujenga upya, kukufumbua upya, na pengine ukitoka kwenye mapumziko unakuja ukiwa mtu mpya. Kwa hivyo kila Mtanzania ana haki na ana wajibu wa kujiandalia mapumziko yake na kujiandalia kutenga muda maalum kwa ajili ya kuburudika, lakini zaidi kutembelea vivutio vyetu. Kwa hivyo wasiwasi wa gharama sidhani, kwa sababu kuna watu kila siku wanashinda wanakaa kwenye stuli ndefu, wanakunywa, hujui wanakunywa shilingi ngapi, lakini ukizijumlisha zote kwa muda wote unaweza ukakuta ni pesa nyingi sana.
Na kuna wazazi vile vile wanalipa mwisho wa likizo, likizo ikikaribia, mwanzo wa likizo wanalipia watoto wao mashuleni, wanaenda kutembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo wewe mzazi usiogope kusema kwamba bei inatisha au kwa sababu unaona ni ngozi nyeupe inaenda ukahisi kwamba kule sio kwako. Mheshimiwa,
Kwanza sio gharama kubwa. Kwa mfano kiingilio ni chini ya shilingi 10,000 kwenye hifadhi nyingi tu hapa nchini. Lakini pili, kule kuna kambi ukiacha hizi hoteli fancy za kitalii nyota 5, nyota 4, nyota 3, kuna hoteli za kawaida, lakini pia kuna lodge, pia kuna kambi, lakini pia kuna hostel ambazo tunazijenga sisi serikali ambazo zipo katika hayo maeneo yenye vivutio. Kwa hivyo na yenyewe ni bei rahisi sana. Kwa mfano hapa Mikumi kambi ni shilingi 30,000 kwa chumba kwa siku. Kwa hivyo huwezi kusema mtu anaweza kashindwa. Unaweza ukaenda kutalii pale na gari yako binafsi, ni lami moja kwa moja mpaka Mikumi, na ukaingia mpaka pale na ukalipa hiyo kwenye hostel, ukalipa hiyo shilingi 30,000 kwa chumba, wewe na mwenza wako ama na familia yako, na mkalipa kiingilio cha shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 2,500 kutokana na umri. Kwa hivyo sio gharama sana. Unaweza ukatumia labda shilingi 200,000 ama 300,000 kwenda kupumzika.
na kwa Mtanzania ambaye labda haifahamu Twenzetu Kutalii, unaweza ukamwambia Twenzetu Kutalii kwa maneno mafupi?
Nadhani sielewi sana, lakini ni kampeni ya utalii wa ndani kutokana na jinsi nilivyoalikwa, ambayo imejikita zaidi kwenye kutangaza utalii wa kanda ya kusini, lakini pia kanda ya kaskazini magharibi. Sasa kanda hizi zina hifadhi mbalimbali, mapori ya akiba mbalimbali, lakini pia vivutio vingine mbalimbali vya urithi kama vile kule kusini Iringa kuna Isimila, kuna Kalenga, kuna boma la zamani liko pale mjini, lakini pia kuna hifadhi ya taifa ya Ruaha, kuna bustani ya maua ya Kitulo, kuna Ziwa Ngosi ambalo liko ni Crater Lake ambalo limejaa maji na ni zuri sana, lina uoto mzuri sana wa asili. Lakini pia kuna hifadhi ya Mikumi niliyosema, hifadhi ya taifa ya Mikumi ambayo iko hapa Morogoro, kuna hifadhi ya milima ya Udzungwa, kuna pori la akiba la Selous sekta hii ya kaskazini ambayo ni kivutio cha hali ya juu.
Okay. Kuna tukienda kwenye maswali mengine ya pembeni, kuna video ambayo Lupita Nyong'o alifanya na Discovery ambayo pia ilizua utata kidogo kutoka kwa Watanzania mbalimbali ambao walienda kwenye ukurasa wake wakimtaka Lupita aseme kwamba Serengeti inapatikana Tanzania simply kwa sababu alisema kwamba Serengeti is close, I mean it's near to home. Una nini kuambia Watanzania wale ambao walienda kumattack Lupita?
Watanzania kwanza ninawapa faraja. Kwa kweli wenye filamu hilo wameitengeneza kwa gharama zao, ni mali yao, ni filamu yao. Lakini Serengeti ni mali yetu. Sisi tuna haki juu ya Serengeti, tuna haki na tunapaswa kujivuna juu ya kuwa na hifadhi nzuri yenye kuvutia na ya kipekee duniani kama Serengeti.
Kwamba ipo Tanzania ama haipo Tanzania, ukweli ni huo tu kwamba iko Tanzania. Kwa hivyo Watanzania wasiwe na wasiwasi na hilo, kwa sababu hifadhi ni ya kwetu na mtu hawezi kuichukua. Ila kimkakati sisi kama wizara, baada ya kuona filamu ile imetoka na footage inaonyesha kwamba imefanywa hapa Tanzania kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti, tuliamua sisi kama serikali kufanya mawasiliano na watengenezaji wa filamu ile ya Serengeti, ndugu Simon Fuller wa kule Hollywood Marekani, na kwa kweli amefurahi na amekubali kushirikiana na sisi, na tumeingia naye makubaliano kwamba tutaitangaza kwa pamoja kuanzia sasa. Kwa hivyo neno Tanzania litatokea, lakini pia itatangazwa kwamba Serengeti ipo Tanzania, na kama uliona hata kwenye social media pages zangu niliweka maelezo haya, lakini pia niliweka picha ambazo ni official ambazo wametupa wao wenyewe. Kwa hivyo tumeamua kushirikiana nao badala ya kupambana na dada yetu Lupita Nyong'o kutoka nchi jirani hapa ya Kenya. Tunaona ni fursa, badala ya kupambana tushirikiane nao tu. Kwa hivyo sisi tunashirikiana nao kuitangaza, lakini pia kuitangaza kwamba ipo Tanzania. Kwa hivyo kutokea ile onyesho la kwanza la premiere lililofanyika, onyesho la pili litakalokuja kufanyika litaeleza kwamba Serengeti ipo Tanzania na litafanyika mwezi wa 10. Na mwezi huu wa 9 timu yetu ya wataalamu ikiongozwa na mimi mwenyewe itakwenda mpaka Marekani, mpaka Hollywood, ambapo tutakwenda kuzungumza na watengenezaji wa filamu hii ili kuweka mkakati wa kuitangaza kwa pamoja. Kwa hivyo imekuwa fursa kubwa kwetu na tumeona tuitumie vizuri.
Asante sana mheshimiwa.